Hello, habari. Karibu kusikiliza video hii, na leo nitaenda kuzungumzia changamoto ya tezidume. Nimekuwa nikipata maswali mengi kuhusu ugonjwa wa tezidume. Kwanza nianze, tezidume ni nini? Tezidume ni kiungo ambacho kila mwanaume hata aliyezaliwa leo anacho. Kiungo hiki ndicho kiungo cha kiume. Hata mtoto wa kiume ambaye amezaliwa leo ana kiungo ndani ya mwili wake kinaitwa tezidume. Lakini inakuwaje hichi kiungo kinakuja kugeuka kuwa ugonjwa? Ni pale ambapo kutokana na mfumo wa maisha au kinga za mwili kushuka, hichi kiungo huwa kinaanza kutanuka. Hichi kiungo ni kiungo ambacho kipo karibu ya kibofu cha mkojo, lakini kiungo ambacho kipo karibu na scrotum, na katikati ya kiungo hiki ndio kuna mrija ambao unapitisha mkojo na shahawa kwenda nje. Sasa pindi kinapoanza kuongezeka, pindi tezi dume inapoanza kuongezeka au kutanuka kwa sababu labda ya mfumo wa maisha au kinga ya mwili kushuka, upelekea ule mshipa au ule njia ambayo ipo katikati ya kiungo hicho kuwa finyu. Inapokuwa finyu, ina maana ndipo mtu anaanza kupata matatizo kama kukojoa mara kwa mara, maumivu makali wakati wa kukojoa, upungufu wa nguvu za kiume. Lakini mtu huyu atapoteza uwezo wa kuzuia mkojo. Maana yake nini? Anaweza akawa amekaa na mkojo ukaanza kudondoka taratibu. Mtu huyu anapochelewa kutibu tatizo la tezidume, kwa sababu ule mshipa, ile njia huwa inazidi kupungua kadri siku zinavyoenda. Sasa inafikia sehemu inaziba kabisa, inakuwa kama mikono yangu ilivyo hivi. Hivyo mtu ili aweze kukojoa anahitaji tena msaada wa tube ambayo itatoa mkojo kutoka kwenye kibofu kuja nje. Tunasema huyu mtu amefika katika hali mbaya. Lakini linapokuja swala la matibabu ya tezidume, zipo aina mbili za matibabu. Aina ya kwanza ni matibabu ya kisasa ambayo yamezoeleka, ambayo asilimia kubwa yanahusisha kufanyiwa operation au upasuaji mdogo. Lakini mwisho wa siku unapoenda kufanya upasuaji mdogo, kuna uwezekano mkubwa wa tatizo kurudi. Kwa sababu gani? Unapoenda kufanya upasuaji unakuwa unapambana na tatizo, lakini vile vyanzo vilivyosababisha tatizo vinabaki pale pale. Mwisho wa siku tatizo linaweza likarudi. Lakini madhara mengine ya operation, unaweza ukapoteza maisha. Madhara mengine ya operation, unaweza kama ni mwanaume ambaye upo kwenye ndoa, inaweza ikawa ni mwisho wako wa kushiriki tendo la ndoa. Hivyo usiweze kufanya tendo la ndoa kabisa. Aina ya pili ya matibabu ambayo ni salama ni matumizi ya bidhaa lishe ambazo zina uwezo mkubwa wa kutatua matatizo haya. Bidhaa lishe hizi zimethibitishwa na mamlaka mbalimbali ya vyakula na dawa kama TBS, TMDA, FDA na halal kwa ajili ya Waislamu. Vile vile zimethibitishwa na mkemia mkuu. Hivyo unaweza ukatumia bila madhara yoyote. Leo nimekuja na bidhaa moja inaitwa Revive. Bidhaa hii imekuwa ikifanya vizuri sana hasa inapokuja swala zima la tezidume. Lakini mtu atakayechukua Revive huwa tunamuongezea na bidhaa nyingine inaitwa Golden Aifa. Kazi ya Golden Aifa ni nini? Hii inaenda kufanya ule uvimbe usinyae.
Kwa tezidume litarudi katika umbo lake. Lakini Revive itachoenda kufanya ni kuondoa shida zote katika tezidume. Hivyo basi, kupitia bidhaa hizi mbili, hii na hii, unaweza ukamaliza changamoto ya tezidume bila kufanyiwa upasuaji kabisa na ndani ya siku 60. Karibu sasa ujipatie bidhaa hizi kwa kupiga simu kwenye namba ya simu ambayo inaonekana kwenye juu, au unaweza ukajaza fomu hapa chini na utaweza kupata bidhaa hiyo, na bidhaa hizo mbili utaweza kuzitumia na utaweza kuondokana na changamoto hizi. Asante sana na nitafurahi kukuhudumia.